Na Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine muhimu sana, wama khalaqna samawati wal ard, na wala hatukuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, illa bilhaq, isipokuwa tumeviumba kwa haki. Wa inna saa la atiya, na hakika eleweni kiyama kitasimama. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anamalizia aya yake kwa kusema nini? Fasfah as-safhul jamil, basi samehe msamaha uliokuwa mzuri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anazungumzia uumbaji wa mbingu, anazungumzia uumbaji wa ardhi, anazungumzia vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, anazungumzia kiyama kitakuja. Unatarajia atakupa maelekezo gani? Mwisho anakuambia fasfah asafhul jamil, samehe msamaha uliokuwa mzuri, kwa sababu msamaha mzuri unalingana na maumbile ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kuonyesha umuhimu wa Waislamu kusameheana na kufungua ukurasa mpya.